Zile vitu zinakuanga serious mnazichukulianga hivi hivi, ile mambo emergency. Yani una imagine mtu ameolewa na unaenda kuumwa bila protection, eh? Wacheni niwaambie kwa relationship ni venye mnaibebanga hivi hivi. Cheating hata si big deal kwa sababu obvious almost 90% watu wana cheat, but kucheat bila protection inastahili kuwa the deal breaker. Usidanganywe na kamati ya roho chafu. You can imagine mtu ameolewa na una risk, unaenda kushika mimba, unashika mimba yani hata hujui ni ya nani, una suspect. Kuna mwanaume alinitumia screenshot ya bibi yake na rafiki yake. Imagine bibi yake alikuwa anaambia rafiki yake, "We, mtoto alitoka nikaona anakaa bwanangu nikasema haleluya." Eh? Yani kwanza wacha, unaona huyu alirisk mpaka zile siku hayuko safe. Una risk magonjwa na mimba. Yani hata mnanistua na hiyo ati ni kitu petty. Motivational speaker wenu anastahili ashikwe. Wacheni niwaambie ukweli, mambo ya kucheat nje bila protection ni emergency. Unastukia kamati ya roho chafu. Bibi unaenda kwanza, hata ile siku unajua hauko safe, bado una risk, ana risk kushika mimba ya nje, na ana risk magonjwa, na mko hapo motivational speaker akiwaambia ni normal. The moment, wacheni niwaambie, kama mtu wako amepeana mbegu nje ama bibi yako ameshika mimba yenye si yako, muachane, wachaneni na ufala. Mtu mwenye ana risk maisha yako na ya watoto, juu obvious mtaacha watoto wakiwa yatima. Na hizi ni vitu nimekaa nikiwaambia na mnasema. Kwanza niliona mwingine akiniambia mimi, ai, huyo ex wangu hatutumiangi. Ex wako na ali move on na we uko kwako umeolewa. Ex wako ako na bibi na bibi bado anaumwa. Kila mtu anaumwa ama anaumana, na we una risk. Nakwambia ukipata kamtu kako kanacheza nje bila protection, hakunanga mambo ya kunegotiate ama mnaforgiviana, hiyo ni nonsense. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Mfanye research, ni watu wangapi wamepeana magonjwa sugu, si ukimwi tu, hata magonjwa ni mingi. Na watu wako hapo na maturity za ufala, ati protection si tamu. Ha! Hey. Utamu ya dakika 2 ifanye uharibu maisha yako. Ukiambia hivyo watu wanakasirikanga. Niliwaambia zile vitu emergency mna ignore. Ati mtu ako na mimba ana suspect si ya bwanake. Uliumwa nje bila protection. Ama unastukia bwana na yeye ameuma bibi ya neighbor bila protection. Mpaka wanastuka ati kai. Hii bora hiyo mimba ikuwe ni ya bwanako juu sitaki mess. Bibi ya neighbor unauma anje bila protection?